Wasanii wengi imeonekana wamevutiwa sana na siasa kwa sasa hivi.
Okay.
Hivi kuna advantage gani na disadvantage gani ya msanii kuonesha mapenzi yake kwa chama?
Kila kitu kina advantage na disadvantage. Hakuna kitu kina advantage ya 100% au kingine kina disadvantage ya 100%. Ukiangalia katika swali lako ni kuwa kuhusu wasanii kujihusisha na au kuonyesha mapenzi yao. Kaa ukijua kuwa una washabiki wa aina tofauti. Na kuna wakati kuna wengine washabiki wako hawaoni kama ni sawa wewe kuonyesha mapenzi yako binafsi, especially katika siasa, kwa sababu siasa ni kitu kama delicate zaidi, tofauti na mpira labda au nini, unajua eh? Siasa ndio kitu ambacho kinafanya hata mshabiki wako anaweza kuambia bwana, wewe si uko chama hichi, mimi chama hichi, kwanza leo mimi nafuta nyimbo zako sijui nini, unajua eh? Kwa hiyo hiyo ndio disadvantage, kwa sababu unakuwa unawagawa watu kutokana na itikadi.
Umekuwa
Ngoja kwanza.
Subiri.
Advantage yake kwa ma-artist ni kuwa kutokana na mapenzi yake ya chama fulani inakuwa inafanya ana gain zaidi watu hata wengine ambao wako naye chama kimoja lakini hawakuwa wapenzi wa muziki wake. Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa inasaidia mapenzi yake kuleta watu zaidi au kuwatoa watu katika vyama vingine na kuwaingiza katika lane yake kwa ajili ya kusupport chama pamoja na kipato mwisho.
Kwa nini wewe hujihusishi na hivi vitu?
Cha kwanza ni kuwa mimi siko na interest sana na mambo ya siasa. But ni mfuatiliaji. Na pia mimi ni mkosoaji.
Ehe.
Sasa mara nyingi nikikosoa inafika time na kuwa niko dilemma, sijui kipi ni kipi. Huyu anaweza akaniconvince na sera zake, lakini nikawa na maswali ambayo hayana majibu.
Kura ulipiga?
Kura nilipiga ndio.
Okay.
Kwa sometimes Salama, wewe unaweza ukaja ukaniambia kitu. Kama ukijua kabisa kwenye siasa sio 100% kila kitu kitatokea hivyo hivyo.
Sasa
Ndio hicho ndio kitu ambacho kinaniweka mbali kidogo.
kwa watu kutotimiza ahadi zao.
Na mifano hai iko mingi tangu miaka iliyopita.
Kuna kipindi Bwana Zitto Kabwe alikuja hapa.
I don't want to talk about that guy.
Mimi namtazama Nyerere kwa mitazamo miwili. Kwanza ni mtu ambaye aliichukua nchi tukiwa kwenye hali mbaya, hatukuwa na wasomi, akatengeneza wasomi, akajenga miundombinu, akafanya kila alichoweza kukifanya yeye.